Kwa nini ndoa nyingi zinafeli? Kwa nini uharibifu kwenye maisha ya mabinti kuzalishwa bila kuolewa imekuwa kama ni jambo la kawaida, ni kitu cha kujivunia? Kwa nini kuna ongezeko kubwa la single mothers? Kwa nini tasnia ya mahusiano ina hali mbaya? Kwa nini? Sababu ni moja tu, lakini kabla tujaenda kwenye sababu, hebu jaribu kufikiria kwamba tuseme katika nchi yetu ya Tanzania asilimia 99 ya madereva hawana ujuzi wa kuendesha magari na wanaendesha magari. Hivi itakuwaje? Nafikiri katika suala la mahusiano, zamani miaka ya 70, baadhi ya makabila, lakini makabila mengi yaliacha kufundisha wanawake kuhusu ndoa, yaliacha kufundisha wanaume kuhusu ndoa, kuhusu mahusiano. Unaona? Kwa hiyo sasa kumetokea hiyo gap na watu wanashangaa kwa nini ndoa zinaharibika, kwa nini mahusiano yanaharibika, kwa nini mahusiano watu wanaenda tu ovyo ovyo. Ni kwa sababu kumetokea mwingiliano wa culture nyingi. Kwa mfano ukisema huko Dar es Salaam culture ni nyingi pale, makabila wanatoka wengi. Ukisema sasa hivi na kwenye mitandao ndo kuna culture za Ulaya, kuna culture za China, kuna culture za sijui Marekani, kuna culture za Uingereza, kuna culture za Asia. Yani kuna confusion kwenye masuala ya mahusiano. Kwa hiyo sasa unakuta mahusiano hayawezi kwenda kwa sababu yani kuna vitu vimechanganyika ndani kwenye uelewa wa mtu kuhusu mahusiano, na matokeo yake anakuwa na madudedude ambayo ya kufikirika na ambayo hayana sayansi, hayana step by step. Kwa hiyo watu wanaingia kwenye mahusiano na wanaingia kwenye ajali, na ni ajali, ni ajali, ni yani ni Na mahusiano tumeyafanya ni kitu kirahisi, yani kitu kirahisi tu, yani like mahusiano like unahusiana, yeah? Lakini bado hatujaona kwamba mahusiano ni kitu kama vile mtu anavyoenda shule kusoma. Mahusiano yana elimu. Kama unavyojua kuna elimu ya kuwa daktari, kuna elimu ya kuwa mhasibu, kuna elimu ya kuwa engineer, kuna elimu ya kuwa vitu vyote hivyo. Kuna elimu ya mahusiano, elimu ya mahusiano. Na kama huna wewe kama msichana au binti, wewe kama kijana wa kiume, kama huna elimu ya mahusiano, una hayo madude ambayo umeyaokota kule, umeokota kule, umeokota kwenye majalala huko, kila mahali umeokota okota, umeweka hapo, ndo unayatumia kwenye mahusiano. Ndio maana tunafeli na mahusiano, yani tunayadharau, tunaona ni kitu kidogo, ni kitu simple, ni kitu tu, yani si unahusiana tu, yani mnakutana pale, mambo yanaenda hivyo tayari. Lakini unakuta kwamba anayepata hasara kwenye mahusiano, mara nyingi hasara ya haraka ni mwanamke. Okay? Ni mwanamke ndio wanawake wanaopata hasara, wanaachwa na watoto, wanatelekezwa. Ni kwa sababu na wao wenyewe hawajui, hawaelewi kwamba mimi mahusiano haya nilionayo na yaendeshaje ili nipate kile ninachokitaka, ambacho wanawake wengi kuna nia mbili za kuingia kwenye mahusiano. Nia ya kwanza, anataka pesa, mahitaji yake yatimiziwe, na hao walio hivyo wako vizuri tu, waga wanapata wanachokitaka kwa sababu wanakisimamia wanachokitaka. Mwanamke anayetaka pesa kwa mwanaume analisimamia hilo swala na hakosi, anapata. Sasa mwanamke akitaka ndoa hajui afanye nini ili apate hiyo ndoa, hajui afanye nini ili apate hiyo ndoa. Kwa hiyo anakwenda kwenye hiyo na kubahatisha kwamba atanioa, labda nifanye hivi, labda nifanye vile, lakini amesema unajua, yani inakuwa ni vitu ambavyo vya kubahatisha. Na ndiyo maana Wengi wanazalishwa, wanaachwa. Wengi wanaingia kwenye mahusiano, anakaa na mwanaume, anamwambia basi nioe, mwanaume hana mpango, hamuoi, akijitahidi sana ameenda kupeleka sura kwa upande wa mwanamke, alafu ameishia haonekani, na ndoa hiyo haifungwi. Na ikitokea shida yoyote hapo kwenye hayo mahusiano, labda mwanaume amepata matatizo au mwanaume ameamua kwamba sikutaki tena, mwanamke anapata hasara na hana popote pa kumtetea. Sana sana ataenda kudai hayo matunzo, sijui matunzo yenyewe wakishasepa unaambiwa si uende wapi, inakuwa hakuna kitu proper. Unaona? Kwa hiyo mahusiano yanafeli kwa sababu watu hawajui nafasi zao na majukumu yao na jinsi gani ya kuenenda kwenye mahusiano na jinsi gani kupata anachokitaka kwenye mahusiano, hasa hasa wanawake, mabinti. Umeona? Acha wale ambao wanaenda kwenye mahusiano kwa sababu wanatafuta hela, wale wanafanikiwa. Lakini kwenye swala la ndoa, kwamba mwanamke anataka ndoa, binti anataka ndoa, alafu anashindwa kujua afanye nini ili huyo mwanaume amuoe au huyo mwanaume asimpotezee muda, kwa sababu hana nia ya kumuoa. Kaja hapo anataka kupita tu. Lakini sasa kwa sababu kaja hapo mwanaume kichwani kwake anataka kupita tu, mwanamke kichwani kwake tunapendana, huyu atanioa, bla bla bla, ngoja nifanye hiki, nifanye kile, nimpikie, nimfulie, nimfanye nini, sijui atanioa, ataniona mimi nafaa, sijui ni kulala naye, ngoja nipate mimba, ngoja nizae watoto. Hawapati. Wanaishia kutelekezwa na kuachwa. Kwa hiyo wewe kama binti, kama msichana, unapoona wenzako wameshaingia kwenye matatizo huko mbele, usijifanye wewe ni mjuaji, unajua sana. Unakuwa mwangalifu, lazima ujilinde, lazima uwe mwangalifu kwenye mahusiano ili usije ukapatwa na matatizo. Jifunze jinsi ya kuyaendesha mahusiano ili upate unachokitaka. Na kama mahusiano ulionayo hayana dalili ya kukupa unachokitaka, just yaache. Yaani kumekuwa na hii kwamba kila msichana anataka aonekane naye ana mwanaume. Yaani identity ya sijui kuonekana kwamba wewe sijui ni vipi ni uwe na mwanaume. Imekuwa ni project ya jinsia ya kike. Pambana, pata, awepo hapo. Alafu matokeo yake mwisho wa siku ni kulia, ni kulia, ni kulia, ni kulia, ni majanga, ni matatizo, ni shida, ni. Kwa hiyo kama unataka ushauri kuhusu mahusiano, kuyajua mahusiano, watu wanasoma mpaka PhD mahusiano. Watu wanasoma kozi tatu tofauti tofauti, masters, PhD mahusiano. Wewe uko hapo unaamini unayajua, unaamini unapendwa. Mungu akusaidie. Chat na mshauri WhatsApp 0758600428, au unaenda kwenye bio hapo ili uweze kunitafuta, chat na mimi ili uweze kujifunza kuhusu mahusiano. Usibahatishe, yani unatakiwa uwe na uhakika. Maisha haya hayana muda wa kubahatisha. Unatakiwa uwe na uhakika. Na utakuwaje na uhakika? Pale unapolijua jambo alafu unaenenda kama linavyopaswa, unakuwa na uhakika kwamba unapotaka kwenda utafika. Na hapo ni wewe kama binti kwenye mahusiano ambayo atakupelekea kwenye nini? Kwenye huyo mwanaume kukuoa. Mungu akubariki.